Kuja kupiga kona, si atakuja mpaka mtu atakuja kiolela, hey. Kuwa kilema woman. Ndio bwana akikufa unalinda boma. Alafu boma iharibike. You cannot behave like that. I don't go in the school. I am singing English like God. You will tell me what? Enda, enda hivyo. Zunguka haraka. Headmistress utasimama hapo. Tunasoma kitabu
Watoto wa Bwana asifiwe sana. Asifiwe tena. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ule ambaye amekuwa pamoja nasi.
ya Yesu. Hakuna story Yerusalemu, hakuna mambo mengi, hakuna kuchukiana na hakuna ukabila. Yerusalemu wataimba. Yerusalemu wataimba. Yerusalemu wataimba. Nyamaza, nyamaza, nyamaza gharama. Gari imesimama, kondakta ni Yesu, driver ni Mungu. Mungu ametufikiza mwezi mpya, amefurahia.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu ule ambaye amekuendesha hadi sasa na mwezi mpya. Maandiko matakatifu tunasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 4, nitasoma kuanzia mstari wa 5. Kwa imani nasoma. Maandiko yasema hivi: ikawa hapo waume wote wa Israeli walipofanya yaliyo maovu mbele ya madhabahu ya Bwana, Mungu alimuinua Dibora mwanamke nabii ili awe mwamuzi juu ya Israeli wote pamoja na Yuda.
Ule ananitukana kwa mtaro, unasema mbona wanapata mama. Unasikia Dibora, Mungu alimuamuru akasimamia vita wakiwa na mtu anaitwa Baraka, mpaka wakaenda na wanafunzi. Dibora akasimamia vita, vita vikashindwa, wakashinda. Dibora akawaambia, na mjue ushindi ni wa wamama, wacheni kutukana wamama. Neno likikuja linaingia kwa kila mtu, Mungu analinda kila mtu. Rudia hiyo kitabu.
Tunasoma watoto wa Waamuzi 4 mstari wa 5. Kitabu chasema hivi: ikawa waume walipofanya yaliyo maovu mbele ya madhabahu ya Bwana, Mungu alimwamsha Dibora mwanamke mnabii ili awe mwamuzi juu ya Waisraeli wote pamoja na Yuda.
Basi nina ruhusa mtoto wangu ya kuombea, ajue uchungu wa mwana ni mzazi. Nina ruhusa ya kuombea na wewe usikize maombi, kule naenda mbele, kama ni kazi upate, kama ni kuzaa uzae, kama ni kuolewa olewe, kama ni kuishi vyema, kama ni kesho shinde. Manake Mungu ameamuru, aliamuru Dibora na akafanya kazi ya Bwana. Nami ni Dibora wa saa hii, na wewe ni Dibora wa saa hii. Na wewe kwa wanaume wale walikuwa wamekuwa kichwa ngumu mpaka Mungu akachagua Dibora. Na wewe ukikubali utakuwa mtume wa saa hii, vile Petro alimtumikia kina Baraka, kina Danieli. You are the Wengine. Maanake alienda msalabani Yesu wa Nazareti kufilia watu wabaya na wamaskini kama sisi wasiojiweza. Damu yake ikimaliza kuosha unafanikiwa up to Jesus come.
Watoto wa mimi tunaendelea. Neno lasema hivi: naye Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni ili waende Kadesh ili kuwasaidia wana wa Israeli. Tunaendelea.
Basi jambasi mlevi, inafaa okolewe mwanangu, utoke kwa kuua, utoke kwa kupigwa risasi, usaidie, uwe mmoja, usaidie neno la Bwana. Vile wale Baraka waliambiwa, nendeni na nyinyi mkasaidie Dibora, na wale wameenda vita mpaka wakasaidia vita ikaisha. Jambasi, una ruhusa ya kuokoka mwanangu, kusaidia mami msalaba. Una ruhusa ya kuokoka mlevi, kusaidia mami msalaba. Una ruhusa ya kuokoka mtoto wangu mrembo. You are right. My God is ready to want to save you. Mungu wangu ako ready kukuokoa, na wokovu hautamlipa chochote. Hata huo nanuka amekubali, hata huo ulimwaga damu aina gani, anasema dhambi hata iwe kama damu ataosha. Karibu mwanangu, kanisa hilo utapata karibu ingie.
Tunaendelea watoto wa mimi. Neno laendelea kusema hivi. Haya, Dibora naye akaenda pamoja na Baraka hadi mpaka kwa shemeji yake Musa. Akapiga hema yake mbali naye mwaloni ulioko Sanaimu karibu na Kadesh. Bwana akamfadhaisha Sisera mfalme pamoja na magari yake. Lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Heroshi wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa upanga wa Baraka. Hakusalia mtu hata mmoja.
Basi mwanangu, kwa hiyo ulevi umekatalia na kwa hiyo ujambazi umekatalia. Ukipata Yesu wa Nazareti ataondoa hiyo mambo, hata kama ni kurogwa mwanangu, itaanguka chini. Vile mfalme alianguka, sanamu zake zote, mapanga yake yote, shetani yule anakufuatilia ataanguka. Mwanangu, utageuka, utakuwa tajiri, utabadilika. Wakutanao naye watashangaa. Msichana wangu, watoto wangu wasiriki, ukipata Yesu wa Nazareti kula amekutoa, usitusi jirani, usitembee ukiambo ukijiringa. Masiku ni pilipili, masiku ni shortcut. Nyenyekea, utabarikiwa. Vile Dibora alipigana vita pamoja na kina Baraka, wakatumwa kwenda kusaidia Dibora na wakashinda vita. Katika jina la Yesu, ukiamini, ukimuita, alikuumba kwa mfano wake, hakuna kitu kitamshinda. Mdomo amekupatia kumuita na kuongea na yeye, macho ya kumwangalia, miguu ya kutembea ama kusimama kwake. Mungu abariki maandiko. Tumesoma kitabu ya
Waamuzi 4 kuanzia mstari wa 5.
somea nyumbani, inamiza singo, ongea na Mungu dakika moja, takangi makelele. Inua sauti, alikupa bure.
Najua anaweza, hata ichukue muda gani, najua Yesu anaweza.
Mwezi Kijana wangu jambazi wewe, kumbuka yale unafanya, macho ya Mungu ni kubwa, kwa vile macho ya Mungu ni kubwa, wewe ninajua atakutendea wewe, ninajua atatenda, ninajua Yesu atatenda.
Hata ichukue muda gani, najua Yesu atatenda.
Naomba inua mkono juu. Asante Yesu wa Nazareti, mtakatifu wa Israeli.
Ndio Yesu.
Na kurudishia shukurani mbele yako Baba,
Ndio. Ndio Yesu.
na kurudishia shukurani.
Ndio Yesu.
Wewe ni mwamba, wewe ni ushindi.
Ndio. Ndio.
Umetutembeza Baba kwa mambo yote makubwa na madogo.
Ndio Yesu.
Umetufikisha tena mwezi mpya ya mwezi wa tatu, mwezi ya Herode, mwezi ya Pilato.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio Yesu.
Uko karibu tena kuwekwa msalabani.
Ndio Baba.
Yesu wa Nazareti, tembea na sisi.
Yes. Tembea nasi Baba.
Ukiwekwa msalabani uwe na sisi.
Ndio Yesu.
Ukishindwa shinda na sisi.
Ndio Yesu.
Baba, tunafunga wiki ijayo.
Ndio.
Kisirani ya wiki ijayo Yesu toa.
Toa!
Kisirani ya mwezi huu Yesu toa.
Toa!
Kisirani ya mwaka huu Yesu toa.
Toa!
Mashetani riswa.
Iswa!
Kifo riswa.
Iswa!
Magonjwa riswa.
Iswa!
Kuhara riswa.
Iswa!
Kuwindwa riswa.
Iswa!
Shetani hama.
Hama!
Baba, ututakase na utulinde na utufiche.
Ndio Yesu. Ndio. Ndio.
Mwenzetu amechukuliwa, tunapanga safari yake.
Ndio Yesu.
Ajali njiani toa.
Toa!
Wameshona na sisi toa.
Toa!
Kutoa Yesu shona.
Shona!
Kushusha kwa Yesu shusha.
Shusha!
Mashini ya Yesu choma.
Choma!
Safari zao
Iswa!
Yesu toa.
Toa!
Wafadhaike na wafedheheke.
Ndio.
Washindwe.
Washindwe.
Utulinde vile unatunza watu wako.
Ndio.
Tufiche kwa hema lako.
Ndio.
Nipe upendo isiyopungua, amani isiyopungua, furaha isiyopungua, maombi isiyopungua.
Ndio. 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 Ndio.
Utusaidie Baba kwa neema yako na ushindi wako.
Ndio Baba.
Baba Mtakatifu wa Israeli, wale wamesimama kwa mtaro pia uwaokoe.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja unajua roho yake.
Ndio.
Hukunituma kupagua, hukunituma kwa ukabila, ulinituma kwa watu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maombi Baba ni kama kutuma bomu.
Ndio.
Natuma hii bomu ya maombi kisilani Yesu toa.
Toa!
Toa.
Toa!
Toa.
Toa!
Toa.
Toa!
Toa. Toa.
Toa!
Tena toa.
Toa!
Pia toa.
Toa!
Washindwe riswa.
Iswa.
Utubariki Baba.
Ndio.
Wabariki kila mmoja.
Ndio.
Watembee na sisi mwaka hii yote.
Ndio.
Hilo natembeanga na sisi.
Ndio.
Tukitoka uwe na sisi.
Ndio.
Tuliingia na wewe, tunarudi na wewe.
Ndio.
Naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Amen. Amen.
Asante sana.